Hiyo. Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi. Say hello. Chum. Come here, mama. Where are you going? You're fascinated by yourself. Mm-hmm. Mm. Yeah. Hey. Yeah. Mm. Mm. Haya, chum. Chum, daddy. Mommy. Mama. Mommy. Haya. Haya. You don't want to chum, daddy? Chum me. Mommy, yeah. Uh-huh. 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 You're seeing a beautiful baby. Beautiful baby. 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 Baby.
Huyo mtoto ni wa Obinna. There is no DNA test. There is no ilikuwa ikaenda ikarudi. Sisi, what we want to see, we want to see this girl living a big life, huge life with a big spoon. Obinna aliachilia akashikwa. Hii ndio inasemwagwa you are caught pants down. Eh? Nini imefanya Obinna akaleta huyo mtoi? September, October, September last year ndio huyu mtoi alizaliwa. Sahii tuko September, one year. Ni nini imefanya Obinna amejifungua? Udem amemthreaten. Amemwambia onyesha sura ama nikuonyeshe. One year. If the Obinna was a proud father, angetuonyesha the birth of her baby girl in which hospital. Obinna angekuwa a proud father. Na nimeona nguo huyu mtoi amevaa. Huyu mtoi hajalelewa first class vile Obinna anajiportray hapo. There is something in this story na tutajua. Ati akujua mtoi yako we koma. Saa zile unadinya, unadinya, una release, ujuangi umerelease. Usikuje na hiyo excuse. Usikuje na hiyo excuse tafadhali. Kuna mtu anauliza kwani ni wako ulikuwa mimi niliingiza kichwa katikati ya mboro na kuma. Mimi ndio nilikuwa napiga signature huyo mtoto akizaliwa. Umbwa. If you bring something on social media, it must be discussed. It becomes our business. And now this is our business. Whether Obinna like it or not, it is my business. Juu ameileta kwa social media. Mimi sikujua Obinna bado udinyana nje na bado ako na watoi wengine anawalea. Sikujua Obinna ni tombi tombi, tomba tomba tomba. I didn't know. Now I know. And it becomes our business.
So quick one. So yesterday I told people about Ella.
Ah.
Yeah.
Hell no.
Yeah. I even posted her.
Her face.
Yeah.
Hii imeenda dad.
Yeah.
Dad imeenda. Mpaka mama.
Ah, wajui mamake ni nani, lakini I just posted Ella.
Oh.
So I did an interview with a friend, and then also in the interview somehow I had to, akaniuliza, so your kids are 4? So unajua, so I'm like, ah, bana, my kids are not 4, my kids are 5. 5, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even 7, they're past over 10, my guy.
20. Biological.
Hapana, biological ni 5 sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So,
Una jeans za wasichana.
eh?
Auna uko na jinsi za wasichana, una jinsi za vijana, adopt tu.
But I can try, man. No.
Try what?
I'll eat fruits. Muneza aliniambia niende kwa gym.
Hey, dad, unadhani
Brazo ni nini? Mbona umevuta uso hivyo?
Sija.
Huku nataka wajue story ya hela.
Hapana, sinaangalia hapo kuna jamaa anatembea akiangalia tu direct.
ni mtu wa grade 3?
Yeah, so I'll try and then we see. If we get another girl, then now start to adopt sasa officially sasa. I don't know. Now that's the tricky part. I'll try and talk to my girlfriend.
Tafuta mtu anakaa cute. Dad, tafuta mtu anakaa cute.
Eh?
Dad, ni bye.
Yeah, it's fine, it's fine, it's fine. We'll consult, man.
Dad, tafuta mtu anakaa cute. Tafuta mtu anakaa cute.
Dad,
Eh.
Kama Ella.
hukuniambia uko na girlfriend.
Si bado nilikuwa na confirm kwanza kama ako sawa alafu nikwambie.
Dad, ulisema utanipeleka kwanza mi nione peke yangu.
First dad, unafaa kutuonesha vile anakaa. You have to approve.
Sindakupeleka. I will. I will, eh?
Jotu nitaangalia behavior, vile ana act na vile sasa anatuongelesha.
Cleanliness na venye na kurespect na venye na turespect pia.
Na vile anapika chakula. Na kama hajapika.
Na nyinyi mtamfanyia nini?
Ha? Sisi tu.
Tusifike hapo kwanza.
Na pia nyinyi lazima mrespect.
Eh.
Brazo?
Nini?
Talk, talk, brother, talk, man.
About?
What we're talking about? Mbona umekaa kombo?
But nenda katuonyesha picture.
Brazo amechoka.
Ella.
Picture ya hela.
Men also make mistakes. Na kwa hii story ya Obinna, Obinna anasema he was dating this person. They were dating literally. Na walisikizana huyu dem ajiprevent kushika ball. Na I think at some point huyu dem aliona relationship haiendi vile anataka na anaweza achika anytime. So she had to do the do to maintain the Range Rover at her doorstep. Yeah, even we women in Europe, we do this to white people to stay in Europe. So it's not a big deal. But Obinna now, sahi mi sijui tutampeleka vasectomy ama itakuwa vipi. I am worried on his behalf, really. Five kids with different women and no. Obinna has such a perfect life that he does not deserve what he's going through. That is my take.
What do you mean a perfect life, by the way? What do you mean by that?
He's doing well for himself.
Yeah.
So he should also do well in his private life, which his private life is chaotic.
Yeah.
Yeah.
Maybe he's not just lucky with love, with women. Maybe I got too lucky. So he keeps trying and then he doesn't meet the right person.
No, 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 no.
Yeah.
Mzitrex, thank you.
Chezeni, chini, chezeni, chezeni.
Kanyaga shingo ya mtu.
Apia, welcome.
Kanyaga shingo ya mtu.
Yeah. Yeah.
Unaona nina support LGBTQ in the morning.
I love it. Sunipe hiyo jamani. I love it so much.
I bought it in Kenya. You can get it in Kenya. Just make a screenshot.
Okay.
Uende utafute.
Let me take a screenshot. I love it.
Yeah, make a screenshot. You go and get it. I bought it in Kenya. Yeah, I think it's just unajua pia watu wanga overwhelmed wakiwa na do. You forget yourself.
Yeah.
And I think that is what is happening.